Gavana kama anatusikia Abdulswamad atembelee huku Likoni. Sisi maji haya hapa yanaharibu nyumba, nyumba yangu inapasuka, ina kama kutaka kuchemka sijui ama ni vipi. Mama kama mimi mtu mzima, lakini sina namna, na KURA tunapiga na kutengenezewa barabara zetu ama mambo yetu mahitaji yetu hatutengenezewi.
Welcome back to the leading online media city Iyano Show KE Van TV Media. So leo tumefika eneo la Kingston Ferry hapa, hii barabara ambayo tunaiona hapa ipo maji yanaweza kutatiza wale ambao wanapita katika ile eneo. Sasa tunaweza kufika hapa ili tuweze kuangalia, je, watu wa eneo hili wanaathirika vipi na hii njia mbaya. Director wangu unaweza kuonyesha njia hii ambayo unaona kama yule bodaboda ambaye anapata tatizo la kupita hapa ile eneo hili hapa hivi. Hili eneo kama eneo la Kingston na tuko eneo bunge la Likoni, lakini tunamweza kutangamana hapa na rafiki yangu mmoja ambaye ni mpita njia, ataweza kutueleza, je, yeye kwa majina anaitwa nani na yatoka maeneo gani? Vipi bro?
Poa poa baba.
Yes, kwa majina anaitwa nani?
Mimi naitwa Hakuna Kulala.
So tumeweza kukuja maeneo haya kupikiliana na hatari zenye mnapopitia kupitana na haya maji ambayo yako hii eneo hili. Je, kiwewe unaonaje?
Mimi kama Hakuna Kulala, hii barabara ya Kingston hii ya kwenda Likoni, hii ya kwenda feri. Hii barabara maji ikijaa hapa, jamani, sio watu wa bodaboda, sio watu wa miguu, sio watu wa vigari. Hii maji inajaa mpaka kule mwisho huko, na hii ndio the main road ambaye barabara zote zinaingilia watu wakiingia pale. Hasa umeng'ara vizuri sasa vile mimi nimeng'ara vizuri hivi. Sasa inabidi nivue viatu nipite barabara, na hii ni eneo bunge ya Mishi Mboko. Na si ati hii barabara huwa hawaijui hii maji. Hii maji inajulikana hapa Likoni sana. Hii maji inajulikana sana hii maji. Hii sio maji tunaona haijulikani. Hii maji inajulikana sana. Hii maji inaonekana, MC anaiona, chifu anaiona, mzee wa mataa anaiona hii maji. Na hii maji pia wavuka njia inasumbua watu. Sasa sisi kama sisi tulikuwa nasema hivi, hii barabara vipi? Kwani haitengenezwi? Na hapa haichukui pesa nyingi hapa, hata kama ni shilingi wachukue hata mara ama wachimbe shimo pale kando, hii maji toke hapa, kwa sababu hii maji inachafua watu, boda boda zinakwama hapa ndani, na hii barabara iko katika hii Likoni town center. Yeah.
Je, sasa wewe kiwewe labda una maoni gani, unaweza ambia labda nani anayehusika na barabara kama hii? Unaweza mwambia nini?
Sasa mwenye anahusika na hapa sijui ni MCA ama ni mbunge wangu na anahusika na hii barabara. Na si ati hii barabara hawajui iko na maji, wanaijua kwa sababu hii barabara imejulikana katika Likoni nzima. Hii barabara kwa sababu kila mtu anavuka hii barabara, wanaijua, si ati hawaijui. Ni tu kuna mchezo fulani, siasa fulani imeingilia hii barabara. Kuna siasa wameingilia hii barabara, lakini wanajua hii barabara inajaa maji. Watu wanateseka kuvuka hapa. Hii barabara ya Kingston sio ya leo. Hii hapa nimeingia miaka 7, hii sio barabara ya leo. Hii maji ni ati ni ya leo, nafikiria ni ya leo. Hii ni maji ambayo imesumbua hapa miaka nyingi, miaka nenda miaka rudi, na wanaijua.
Labda wanafunzi wakienda shuleni ama wale ambao wanaenda biashara zao asubuhi wanaweza kupata tatizo la kupita, wanachafuka. Unaweza waambiaje serikali kwa jumla?
Nakwambia hapa hata wanafunzi ambao wanavuka hapo wakienda, sio wanafunzi peke yake, mtu yote ambaye anavuka anaenda anavuka feri anapata shida hapa, kwa sababu unatarajia ni barabara, unakuta maji. Sasa inabidi uvue viatu na ujue kama chupa iko hapo ndani ama kuna sindano hapo ndani. Alafu maji yenyewe, maji pia maji ni machafu. Maji machafu imekanyagwa na sasa hii ugonjwa pia ziko nyingi. Kwa hivyo mimi nilikuwa nahimiza mwenye msimamia hapa, kama ni mbunge wangu ama ni MC wa hapa, na MC wa hapa kwanza amelala sana. Barabara zake ziko hivi na hawezi, hizi stagnant water, hizi ni magonjwa. Wanatakana hata chukue mara mama wachimbe shimo pale, shimo ambayo hizi maji na za kuingia ndani zote ili pia nini, lakini wakati huu wanaangalia alafu wakuja wapige nao campaign 2027, wapige nao campaign ati barabara nitakuja, hii barabara maji nitakuja kuiondoa. Hii ni kuongoja nao campaign, hatutakubali raundi.
Time unapata hata unaweza angusha abiria kwa maji, unaona, na pia unaingia matope, unaingia uchafu, unaona, hiyo sio sawa kabisa. Sasa
Unaweza ambiaje serikali ama muhusika wa barabara hii hapa?
Nilikuwa naomba viongozi wenye tuliwachagua watutengenezee hii barabara, unaona.
Hapa kuna changamoto kubwa sana ndugu yangu, kwa sababu haya maji hapa hayaendi. Napo kulikuwa na shimo maji yalikuwa yakienda, lakini sasa hayaendi tena. Na pale ndani kuna mama wengi wameanguka, watoto wa shule pale, kama watoka shule wanaanguka hivyo hivyo, kwa sababu pakijaa maji ile shimo hawalioni pale, unaona.
Sasa wakipita na kule mwisho kwanga wanaingia pale kwa shimo. Na sasa tujui tufanyeje, mbona ambao walitengeneza hapa hakutafuta ile level nzuri ya kwa ukipita hapa maji yaende zake chini kule. Sasa maji yanakwama hapa.
Labda unaweza ambiaje serikali kuhusiana na kazi kama hii ambayo inaweza kutendeka hapa?
Hata sijui nianze kwa sababu sijui majukumu hili ni la MCA wala ni la mbunge. Mimi sijaelewa hiyo swala.
Aje ndo nani?
Timothy.
So ile eneo ambalo liko na maji hapa, je, linakuathiri vipi?
Hii maji inajaa kabisa, inakuwa hapa hata hatufungui kazi, hatufanyii biashara hapa. Kukiwa kuko na maji tunafunga, inabidi tufunge, tunaenda, tutakuja maji mvua ikiisha. Hakuna kazi inaweza fanyika kukiwa na hiyo maji. Wateja hawawezi kupita, wanatafuta njia zingine, maana kila mtu anaogopa kuingia kwa hii maji. Hakuna barabara hapa kweli.
Kwanza mbele serikali labda na muhusika wa eneo hili. Kwanza mbele serikali na ule muhusika ambaye pia contractor ambaye alipewa na kazi hii.
Hii kazi inaweza kuwa kama ya MCA, si hapo hivi MCA ndiye anastahili kudili na hii kazi hapa.
Wamwambiaje MCA?
MCA anastahili kuwa anatuangalilia bana, vile tulimtolea kura tukamwajiri vizuri, na yeye aangalia mazira yetu, atuangalie vyenye tutafanya kazi hapa.
Shirika baba, hayo maji sisi tunataka tusaidiwe, kama hii barabara inawezekana kutengenezwa. Haya maji kwanza, hapo hapo bahari haiko mbali, bahari iko karibu kabisa, inaweza ikapelekwa mfereji tu moja kwa moja, wala si lazima kuchimbwa mashimo. Nawekwa mfereji, maji yakija yanaenda tu moja kwa moja hapo kwenye bahari. Hapa tunaathirika, watu wanaanguka, wamama. Mgonjwa kama mimi siwezi kutoka na nyumba yangu mpaka ndipasua hii nyumba hapa. Si mapenzi eti nataka nitoke na huku mlango wangu ule kule, lakini siwezi, naanguka. Mimi ni mwathirika, ni sio kuathirika kama ukimwi, niliparalyze. Sijiwezi, ni mama mtu mzima. Kusema ukweli, haya maji, huyu ndio nani huyu wetu huyu gavana, kama anatusikia Abdulswamad, atembelee huku Likoni. Sisi maji haya hapa yanaharibu nyumba, nyumba yangu inapasuka, ina kama kutaka kuchemka sijui ama ni vipi. Mama kama mimi mtu mzima, lakini sina namna. Na kura tunapiga na kutengenezewa barabara zetu ama mambo yetu, mahitaji yetu hatutengenezewi. Maji utasema maji, utasema hata na maji ya kunywa pia sisi hatupati, mpaka tununue na mikokoteni. Na wakati pia tunaweza kuletewa hiyo mapaipu ya maji ya kunywa tukatia kwetu majumbani.
Labda wewe tuanze na MCA wa hii area.
MCA haswa hiyo jina ndio alikuwa silijui, nimelisahau.
Mwambiaje MCA?
MCA wetu kwanza ni nani? Mimi akili zinapotea.
Amemsahau jina.
Nimemsahau, nataka nimtaje jina lake na kwanza hata kumjua simjui. MCA utembelee huku majengo mapya kwanza hapa msikiti Mwajirina, na hii njia hii ya msikiti Mwajirina inaoweka maji kama bahari hapa, na ndio inaleta watu wengi na biashara nyingi ambazo zinatozwa ushuru. MCA umeenda wapi? Mbona MCA wetu hatukuoni? Ukaja ukatuangalia sisi hivi wananchi wako tunavyotaabika na haya maji, na wenzangu wengi tu, lakini sasa nasemea upande wetu wa nini, msikiti Mwajirina hapa panapoweka maji mengi yanaangusha watu, watoto wanaanguka, wamama nini, mtu kapakizwa kwenye pikipiki, mara unamuona mtu kaanguka, watu wanacheka, wengine wanasononeka. MC tukumbuke, uje utuangalie, uturekebishie hii barabara hapa. Maji yakiwekwa mfereji tuenda moja kwa moja. Marekebisho ndo tunayoyataka. Ona kabisa huyu mama Mishimboko, Mama Mishimboko, Mishimboko, tunakutaka uje ututembelee. Tutembelee sisi watu tuliokupigia kura mwanangu, njoo uje utuangalilie manini mapungufu yetu, tunasumbuka na maji haya mvua. Hii nyumba kama ilikuwa ni nyumba nyepesi nyepesi alikuwa imeshaenda chini. Tunataka huyu mama, tunampenda sana huyu msichana. Nampenda kwanza, mimi nampenda. Lakini sasa hatukumbuki, mbona? Tukumbuke mama, usitusahau.
Mimi kulingana na naongea kuhusu hii maji hapa. Hii maji najua shida hii inatoka kwa county government. Hii maji si ya eneo bunge ya Likoni. So kitu tungeomba tu Gavana wetu washughulikie, lakini sana sana ma MCA kama hapa Baya tumesema hii msikiti Mwachirina inaelekea na barabara ya Kingston inaingia Likoni. Hapa watu wanapata shida sana. Kwa hivyo sisi tunataka, hatutaki jina la gavana ichafuke. Sasa kwa hivyo minister for barabara ashughulikie haraka sana ili wakazi wawe na amani na wapita njia wafanye biashara yake vizuri.